Nani mwingine alishakutana na hao wanaume ambao mnakutana mnazaa mtoto au mnazaa watoto, au ni mume wako halali kabisa, mmezaa mtoto au watoto, baadaye inatokea tu mnaachana, alafu anakuwa pale kwa ajili ya mtoto wake, anakuwa pale kwa ajili ya watoto wake, yaani anakuwa very responsible dad kwa watoto wake, na anajua kabisa mama lazima akae na watoto wake, anakupa haki ya kukaa na watoto mpaka pale watoto watakapojitambua vizuri kabisa, in a very positive way. Mwisho wa mwezi anakupigia simu, anakutumia kitu, anakuambia mama, hicho kwa ajili ya watoto, hakikisha watoto wanakuwa sawa, kama kuna shida yoyote nijulishe. Yaani anakuwa pale kama baba, anapiga video mara kwa mara, anaongea na watoto wake, nipe hao madogo ni wacheki, anaongea na watoto wake, yaani anakuwa hana gubu. My dear, wanaume wa hivi wapo, na mimi tu niseme kama umekutana na mwanaume kama huyu, please pray for that guy, kneel down, take your time, pray for that guy, kwa sababu wanaume wazuri ni wachache sana. Wanaume wengi ni manarcissist. Ukikutana na mwanaume kama huyu, huyu mwanaume sio narcissist. Huyu mwanaume hakuja kwenye maisha yako kuja kukutesa. Alikuja kwenye maisha yako kuhakikisha anakuwa ni sehemu nzuri kabisa ya maisha yako. Na nikukumbushe tu msichana au mwanamke, sio kila mwanaume mnayeachana ni mwanaume mbaya, hapana. Mwanaume utamjua kama ni mzuri au ni mbaya baada ya kuachana, kwamba anafanya vitu gani baada ya nyinyi kuachana. Kama mna watoto, yuko pale kama baba. Yaani unajua kuna wanaume wanakuja kwenye maisha yetu, wanakupa mtoto ili kuwatumia watoto wale kama fimbo. Lakini ukikuta mwanaume hatumii watoto wenu kama fimbo, huyu mwanaume ni mwanaume wa kumheshimu. Ni mwanaume ambaye alikupenda genuinely na hakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kukutesa na kukunyanyasa. Pray for that guy. Yaani muombee tu, mwambie Mungu amtunze kwa ajili ya watoto wako. Hivyo, kwa sababu wanaume wengi ni manarcissist, na mwanaume kama huyu sio narcissist. Pray for that guy.